Na mtazamaji wa Umela Media, popote pale ulipo duniani, ikiwa ni siku nyingine tena tumekutana hapa, lengo ni kupeana habari ambayo inakuwa ni kubwa kwenye michezo Tanzania. Mara baada ya kuwa tamasha la Simba Day limekamilika kwa mafanikio makubwa kweli kweli, na mgeni rasmi akiwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na akawa ametoa hotuba yake ambayo kwa namna moja ama nyingine imebeba matumaini makubwa katika sekta ya michezo nchini Tanzania. Lakini mara baada ya kuwa tamasha hilo limekamilika, Rais Samia amewashukuru wana Simba kwa mwaliko ambao amempatia, na amesema kwamba hili ni tamasha ambalo ni kubwa sana barani Afrika na yeye amefurahi. Kupitia kurasa kwa Instagram wa Samia_Suluhu_Hassan anasema asanteni wana Simba kwa kunialika kushiriki nanyi katika siku yenu muhimu hii leo. Hongereni kwa siku nzuri, pongezi kwenu kwa kuendelea kutangaza utalii wa nchi yetu kwa kufikisha kibegi katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Michezo inatuleta pamoja, inatupa burudani na kudumisha amani na utulivu, lakini pia inachagiza katika kukuza uchumi wa nchi yetu. Tumekuwa na mwamko na mafanikio makubwa katika michezo miaka ya karibuni. Mbali na klabu ya Yanga kutinga fainali za kombe la shirikisho, Tembo Warriors, Kilimanjaro Queens na Serengeti Girls wametuwakilisha vyema kimataifa. Ahadi yangu ya hamasa ya kununua kila goli katika mashindano ya kimataifa itaendelea. Mbali na serikali kuendelea kuwekeza katika michezo, natoa wito pia kwa sekta binafsi kufanya hivyo. Nchi yetu ina mazingira mazuri ya kufanya biashara na michezo ni moja ya eneo muhimu kiuwekezaji. Hiyo ni kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwenda kwa wanasimba na Watanzania wote. Kwa hiyo inaonekana wazi kwamba serikali imedhamiria katika kufanya sekta ya michezo kusonga mbele zaidi, na kwa wale ambao walikuwa wanafikiria huenda hamasa ya bao la mama imekoma kwa msimu uliopita, basi watambue kwamba hata msimu ujao wa mashindano bao la mama bado lipo pale pale, japokuwa bado haijawekwa wazi kwamba kiasi kitakuwa ni shilingi ngapi za Kitanzania, lakini vile vile ni timu zipi ambazo zitanufaika. Je, ni zile ambazo zipo kwenye kombe la shirikisho ama ambazo zipo kwenye Champions League? Kwa sababu msimu ujao timu nne za Tanzania zinashiriki mashindano ya kimataifa kuanzia kwa Simba Sports Club, Young Africans, Azam Football Club pamoja na Singida Fountain Gate FC. Zote msimu ujao ni mwendo wa kupanda ndege kwenda kimataifa.